Tufai mbele zako turehemu, mbele zako uturehemu, tusafishe, tusafishe Bwana, tuonyeshe, tuonyeshe uso wako, bila wewe tutashinda, enda tutavua. Mwende sasa mapambo yetu,
Mambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
vitu vyote, vitu vyote vya sama, mioyo yetu
mioyo yetu
twaleta mbele,
mbele yako, takase na utembee nasi.
tutakasa, sema tutavua mapambo yetu, vitu vyote
Vitu vyote
vya mioyo yetu twaleta mbele. Bishop, my bishop, my bishop, my bishop. Habari bishop wangu,
Isa kutafuta mwana
heshima zako hizo.
na wewe heshima zako Mungu.
Asante.
Natoka huko na mimi napagundua ndio niko na Bishop Kamwanga pale, ndio tunakuya huku sasa.
Tunatoka kuombea maombi ya mwisho wa mwaka. Ndio. Sawa, karibu sana.
Yo, nakupenda sana.
Sisi tumemaliza.
Basi na mimi niendelee.
Sawa.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Ndakuja tu kuhubiri.
Sawa. Amen.
Sawa baba hiyo.
Tutavua mapambo yetu,
Pambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
vitu mioyo yetu we.
mioyo yetu
Shalom. Tunashukuru Mungu kwa kumaliza kipindi cha maombi. Kama ilivyo tabia yetu na desturi yetu, huwa tunaomba limoya kwa mwaka, tunapanda mlima kanisa lote. Kiangalia kule, naomba uzumu wale watu kule, uzumu wale watu kule. Kiangalia wale watu kule wanaanza shuka, ni watu ambao tunatoka kuomba nao, watoto wangu wote ambao Bwana alinineemisha kuwaongoza katika maisha ya kiroho. Sisi ni wanainjili. Kanisa yetu inapatikana pale Bagira, ukikuwa Bukavu na kia Bukavu, Kongo na kia, ukiwa Kongo DRC unasema wakuoneshe province ya Bukavu, unafika mkomine ya Bagira. Na pale utatukutana. Kanisa yetu inaitwa Wanainjili mkomine ya Bagira, nyuma ya Kasho. Tumemaliza omba na watu wote. Huwa tunapanda na ndugu zetu, tunapanda na mama zetu, tunapanda na ndio msalimie watu. Tunapanda paka la wake zetu na watoto wetu. Tunamshukuru Mungu. Mamangu kia salimia watu kidogo. Kuya. Kwa wasio mjua mamangu mzazi huyu, mama ambia tu watu shalom, maana kuna watu wanatufuatilia kupitia mtandao, ambie tu shalom, shalom. Salimia watu shalom. Ah, sauti mama.
Shalom, Mungu awabariki.
Huyu ndio mamangu mzazi aliyenizaa. Mama, habari ya mlima, unasikia maombi ya mlima leo?
Maombi ya mlima kabisa leo ni sawa kabisa.
Ilikuwa mzuri eh?
Ilikuwa mzuri, Mungu anasema nasi kabisa kama tutapita moto lakini hatutalungula, na tunaamini hilo.
Ndio. Amen. Yes, unawaambia nini watu wengine ambao wanaweza penda kukijiunga pamoja nasi siku moja?
Nawaambia kabisa wakaribie, sababu tuna Mungu mzima na tuko tunamuona kupitia Albert BYENDA.
Amen. Asante sana. Ule ni mama mzazi. Tunamaliza leo, bado wengine kule wanashuka, lakini hapa sasa leo tarehe gani? Leo ni le 30, maana tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Hapa tunatoka kuombea hii mwaka, tunaelekea sasa mwaka 2022. Manake tutakuwaka tena hapa kupanda hivi kuombea maisha yetu na mahitaji yetu. Tutaomba tena, tutakuwa tena hapa Disemba, yani mwezi wa 12 tena wa mwaka 2002. Karibu sana, Mungu atuwezeshe tufike tena Na tupate nafasi ya maombi. Wale ambao mlikuwa mbali hatukuwa sawa, tumewaombea sana. Wale ambao mlitutumia mahitaji yenu inbox, wengine mkatupigia simu, tumewakumbuka na tumewaombea. Na mtegemee kama Bwana anaenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yenu. Muamini tu kumuona Mungu. Mbarikiwe sana watoto wangu wote wa imani ambao mko mbali kabisa na mie. Nimewakumbuka na tumewaombea. Bwana kuwaacha, amekuwa upande wetu na atatusaidia sana. Tukutanane tena Disemba ya mwaka 2002 kwenye huu mlima wetu tu wa maombi. Shalom.